Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana ila alislam waja'alana min ittiba'i Muhammad ibn Abdillah khayra al-anam, afdalu man salla wa sam wa qama bi jami'i al-ibadati khayra al-qiyam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-malik al-quddus as-salam المنفرد بالبقاء والدوام. وبعد. Naam, ama leo tena tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Ijue Mirathi ya Kiislamu. Ama leo tutakwenda kuzizungumzia anwarul irthi, aina sasa za kurithi. Baada ya huko nyuma kuzungumzia sababu za kurithi, vizuizi vya kurithi, sharti za kurithi, nguzo za kurithi. Sasa huku kurithi kumegawanyika aina ngapi? Ndio leo hapa. Anwarul irthi nuani. Kwa kweli aina hizi za kurithi zimegawanyika aina mbili. Aina ya kwanza kuna alfardhu wataswib, kuna kurithi kwa fungu na pia kuna kurithi kilichobaki. Kwa kweli katika aina hizi mbili za kurithi haina maana kuwa mrithi anachagua hapa arithi nini, bali kwa mujibu wa sheria itakavyomhukumu mtu huyo harithi nini katika njia mbili hizi ndio atakavorithi. Kwa kweli hachagui mwenyewe. Aina ya kwanza ni kurithi kwa fungu. Tunaposema fungu ni nini? Alfardhu huwa nasibun muqaddaratun shar'a liwarithi la yazidu illa birraddi wala yankusu illa bilauli. Fungu ni sehemu ya mali iliyokadiriwa sehemu hii kisheria. Sehemu hii anapewa mwenye kurithi, halizidi hilo fungu atakalopewa isipokuwa kwa kitu kinachoitwa radi. Kwa kweli masala ya radi tutakuja kuyaelezea huko mbele. Wala yankusu, wala hapungui, halitopunguzwa lile fungu atakalorithi isipokuwa kwa kitu kingine kinachoitwa auli, na aulu pia tutakuja kuitaja huko mbele. Aina ya pili ya kurithi ni taswib, kurithi kilichobaki. Kwa maana ni kurithi fungu lisilokadiriwa kisheria. Hakuna kiwango maalumu. Mtu atakayerithi fungu anapewa kiwango maalumu, lakini atakayerithi njia hii ya taswib hatopewa kiwango maalumu. Kitakachobaki sawasawa, kiwe kikubwa au kiwe kidogo, atastahiki kurithi kama amestahiki kurithi kwa njia hii. Baada ya kuziangalia hizi aina mbili za kurithi, sasa twendeni tukawaangalie wenye kurithi wenyewe wamegawanyika katika aina ngapi? Kwa kweli wenye kurithi wote katika wale jamaa wa karibu wa maiti na yule mwanandoa mwenza wa maiti, kurithi kwao kumegawanyika aina tatu. Aina ya kwanza, kuna warithun bilfardhi faqat, kuna mwenye kurithi kwa kupitia njia ya fungu tu. Jamani, tunaposema fungu tunayakusudia yale mafungu yaliyotajwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, nao yako sita: nusu, robo na thumuni. Pia kuna thuluthu, thuluthani na sudusi. Ama baada ya kuvitazama Hivi vigao vyenye kurithi vitatu, naomba tuvichambue kidogo, walau kwa ufupi tu, tujue ni kina nani wanaingia hapa, kina nani wanaingia hapa na kina nani wanaingia hapa, kwa ufupi. Lakini ubainifu wake kwa kweli tutakuja kutaja huko mbele. Ama wanaorithi kwa njia ya fungu tu ni wanawake wote isipokuwa mwanamke mmoja tu anaitwa almutiqatu, bibi mwacha huru. Kipindi hiko cha utumwa, bibi huyu anayemwacha huru yule mtumwa, bibi anastahiki kumrithi mtumwa wake, si kwa njia ya fungu, kwa njia ya taaswibi patapostahiki kurithi. Ama njia ya pili hii, njia ya kurithi kinachobaki, si fungu maalumu hapa. Hapa kuna fungu maalumu, lakini hapa tumetangulia kusema si fungu. Hapa wanaoingia kurithi fungu hili ni wanaume wote, kasolo zauju, mume wa marehemu, wal akhu li ummi, na ndugu yako uliyekutana naye baba, uliyekutana naye mama mmoja, yeye hatorithi kwa njia ya taasibu, yeye ataingia huku, atarithi kwa njia ya mafungu. Mumeo na ndugu yako yeyote, sawasawa ni mwanamume au mwanamke, umekutana naye tumbo moja upande wa mama, atarithi kwa njia ya fungu. Wanaume waliobaki wanaingia kurithi katika kigao cha njia hii ya taasibu. Ama njia ya tatu hii, kurithi fungu mara fulani na kurithi fungu pamoja na kurithi kilichobaki kwa mara nyingine. Njia hii hapa wanaingia watu wawili tu katika wenye kurithi. Anaingia baba wa marehemu, si hivyo pia anaingia na babu. Baba na babu wao kwenye kurithi wanaweza wakarithi kwa njia ya fungu tu au wakarithi kwa njia ya fungu na taasibu kwa pamoja, kulingana na hali itakayohukumu kwa mujibu ya mpangilio wenye kurithi jinsi ulivyo. Ama baada ya kutazama hawa aina yenye kurithi, tutazame sasa jamaa wenyewe wa karibu wa marehemu wanaostahiki kurithi. Tuanze kuwataja wenye kurithi upande wa wanamume. Ama sasa tuwatazame wenye kurithi upande wa wanamume. Wenye kurithi upande wa wanamume kwa njia ndefu wapo 15. Kwa kweli idadi yao hii kwa ukubwa wake isikutishe. Usidhanie kuwa hawa 15 wote kwa pamoja wanaenda kumrithi marehemu. Ama hakika uhakika hauko hivyo. Kwa 15 wao, baadhi yao tu ndio watakaomrithi marehemu. Tutakuja kutaja pia huko mbele ni kina nani katika 15 hawa na urithiji wao unakuwaje. Mtu wa kwanza anayeingia kumrithi marehemu, kila jina kwanza tutakaolitaja hapa linasibisha kwa marehemu ili iwe wepesi kufahamu. Mathalan, tukisema mtoto, wewe nasibisha wa marehemu. Tukisema mjukuu, nasibisha wa marehemu. Kwa njia hiyo itakuwa ni wepesi kufahamu. Mtu wa kwanza anaingia ni ibnu, mtoto wa kiume wa marehemu, anaingia kumrithi baba yake huyu, watoto wote. Mtu wa pili anayeingia kumrithi marehemu ni ibnul ibni, mtoto wa mtoto wa kiume. Hii lugha ngumu, kwa lugha nyepesi mjukuu. Lakini wajukuu wamegawanyika. Kwa kweli, ukiona watoto wako wawili, mtoto wako mmoja akawa kiume na wa pili akawa ni wa kike, wote hawa uko mbele wanakuletea wajukuu. Mtoto wako wa kiume, wale wajukuu wake wa kiume wanaingia kumrithi marehemu, na wala si yule mtoto wa kike. Wajukuu wako uliowapata kwa tumbo la mtoto wako wa kike hawaingii kukurithi wewe.
Hiyo ni aina ya pili. Mtu wa tatu anayeingia kurithi, abu, baba mzazi wa marehemu, anaingia kurithi huyu, wala hauhitaji uchambuzi mkubwa katika hapa kipengele hiki. Mtu wa tatu, mtu wa nne, samahani, anayeingia kurithi ni abuhu, baba yake baba. Lugha ngumu hii, lugha nyepesi, babu yako mzaa baba yako anaingia kukurithi na kwenda juu huko. Na hapa wajukuu ni wajukuu wako upande wako mtoto wa kiume na kwenda chini. Tulisahau kipengele hiko. Ama mtu wa tano anayeingia kurithi upande wa wanamume, akhu shaqiqu, ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, anaingia kukurithi wewe. Ama mtu wa sita katika wanamume, akhun liabi, ndugu yako huyo wa kiume ambaye umekutana naye upande, umekutana naye baba mmoja, anaingia naye kurithi. Wa saba, akhu li ummi, ndugu yako ambaye umekutana naye mama mmoja. Hawa ndugu tunawataja hapa wote wa kiume, kumbuka tupo katika kuwataja wanamume. Mtu wa nane, ibnu akhi shaqiqu, mtoto wa ndugu yako ambaye umekutana naye baba mmoja mama mmoja. Ama huyu mtoto ibnu akhi shaqiqu wa marehemu, kwa lugha nyepesi, marehemu huyu ni mtoto wake huyu. Mtu wa tisa, ibnu akhi li abi, mtoto wa ndugu yako uliyokutana naye baba mmoja mama mmoja, naye anaingia kukurithi. Kisha mtu wa 10, amu shaqiq, baba yako mdogo, ambaye baba yako huyo na baba yako wamekutana baba mmoja mama mmoja, anaingia naye katika kugombania urithi. Mtu wa 11, amu li abi, baba yako mdogo au mkubwa, ambaye baba yako wewe na huyo wamekutana baba mmoja mama tofauti. Ibnu ammi shaqiq, mtoto wa baba yako mdogo au ambaye baba yako wewe na baba na huyo wamekutana baba mmoja mama mmoja. Na wa 13, ibnu ammi shaqiqi, mtoto wa baba yako mdogo ambaye huyo na baba yako wamekutana baba mmoja tu. Ama mtu wa 14, kwa kweli ubao hautoshi, tungeliandika hapa wote 15, lakini ubao wetu ni mdogo, kwa hiyo hao wengine tutawataja tu. Mtu wa 14 ni zaujun, mumeo, na yeye huyo katika wanamume anaingia katika kurithi. Na mtu wa 15 na wa mwisho, almutiqu, kipindi hiko cha utumwa, bwana mwacha huru, na yeye anaingia katika kurithi. Ama sasa, baada ya kutazama wanamume hawa wanaorithi upande wanaorithi wakiwa katika idadi hii ya 15, nitangulia kusema idadi hii sikutishe. Ama baada ya kuwatazama wanaorithi upande wa wanamume, hivi sasa tukawatazama wanaorithi upande wa wanawake kwa njia ndefu. Ama wanaorithi upande wa wanawake, mtu wa kwanza kabisa ni binti, tumesema huko nyuma. Kila atakapomtaja mtu mnasibishe moja kwa moja kwa marehemu, binti wa marehemu, ndio tutaelewana. Binti wa marehemu naye ameingia katika kumrithi mama yake. Kisha anayefuata bintu bni, binti wa mtoto wa kiume wa marehemu. Inawezekana tujaelewana hapa. Kwa lugha nyepesi, mjukuu wa marehemu, lakini mjukuu wenyewe kwa mtoto wako wa kiume, sio kwa mtoto wako wa kike.
Mjukuu wako wa kike kupitia mtoto wako wa kiume ndo anaingia kukurithi wewe, bibi yake au babu yake. Mtu wa tatu, ummu, mama mzazi wa marehemu, ameingia naye kurithi. Mtu wa nne, jaddatul ummi, bibi wa mama yako mzazi ameingia naye katika kurithi. Kisha jaddatu li abi, bibi anayetokana na bibi wa baba yako mzazi. Upande wa kike huu tumesema bibi wa baba yako mzazi naye ameingia katika kurithi. Mtu wa sita, ukhtu shaqiqa, dada yako huyo uliyekutana naye baba mmoja mama mmoja, ameingia katika kurithi wewe ndugu yake. Mtu wa saba, ukhtu li abi, dada yako ambaye umekutana naye baba mmoja tu mama tofauti, ameingia na yeye katika kurithi. Mtu wa nane, ukhtul ummi, dada yako uliyokutana naye mama mmoja, ameingia katika kurithi nduguye wewe.
We Shabani, Shabani,
Na mtu wa tisa, azaujatu, mkeo ama wake zako wameingia katika kukurithi wewe. Mtu wa 10 na wa mwisho katika upande huo wa wanawake, almu'tiqatu, bibi mwacha huru. Tumetangulia kusema kwa wingi wao huu haimaanishi kuwa hawa wote tuliowataja hapa wanarithi kwa pamoja. Hapana, wapo wanaorithi na wengine wanawazuia wenzi wao. Ama tuanze kuzitazama sura mbili. Ile sura ya kwanza ambapo tulisema wakikusanyika wanaume wote tukakubaliana kuwa hawatorithi wote, wanarithi wangapi? Na katika sura ya pili hii ambao sasa wamekusanyika wanawake wote na tukaitakidi kuwa hawarithi wote kwa pamoja, hawa anarithi nani na nani? Kwa kuanza na upande wa wanamume, tumesema watakapokusanyika wanaume wote hawarithi wote, watarithi watatu tu katika hao. Nimesema wakikusanyika wanaume wote, tuelewane hapa, katika wale 15 wasikosekane mtu, watarithi watatu katika wale. Na haiwezekani kutokea kukusanyika wanaume wote isipokuwa maiti atakayekufa hapo atakuwa ni mwanamke tu. Wanamume wamekamilika 15, kafa nani sasa katika wale? Itakuwa amekufa mwanamke. Watarithi watatu tu. Atarithi kwanza ibnu, ameingia. Pili atarithi baba wa marehemu. Watatu na wa mwisho atarithi mume wa marehemu. Ama kwa hakika mbele huko tutataja ubainifu wake. Hawa wengine kwa kupitia baba tuna huyu mtoto, wale 15 wote wamezuiwa, 13 waliobakia wote wamezuiwa. Ama kukusanyika wanawake wote sasa, na haiwezekani wanawake wote wakusanyika hawa 10, isipokuwa maiti hapo atakuwa ni mwanamume tu. Kwa sura hiyo watakaorithi katika sura hii, nimesema kukusanyika wote, tuelewane hapa, watarithi watano tu katika wanawake.
wewe baada ya kupiga ubao tatu unakuja msalani, unatoka kucheza mpira.
Atarithi binti wa marehemu, atarithi pia mjukuu wa marehemu, atarithi mama na atarithi ukhtu shaqiq, dada huyu, baba mmoja mama mmoja, naye hataingia. Ubainifu wa haya mambo tutakuja kutaja huko mbele. Kwa nini huyu karithi na huyu hajarithi? Kwa nini huyu kapewa huyu hakupewa? Mbele huko tutakuja kutaja sharti zake. Kwa leo na kwa maelezo haya tuishie hapa, mwendelezo bado upo, tutakuja kuendelea huko mbele. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.